Bado tunaendelea kupiga story na hapa tupo na dada yetu. Yeye tunaenda kumchangamsha kidogo akili. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nahisi wewe unatumia WhatsApp.
Ndio maana yake.
WhatsApp inatumika kuwasiliana na watu mbalimbali, hasa kwa nje ya nchi hata ndani ya nchi, si ndio?
Ila sijaanza, sina muda mrefu kuitumia hiyo.
Una muda mrefu. Ulifungua mwenyewe?
Yaani kwanza niseme yaani nimefungua mwenyewe.
Sasa hapo hapo kwenye ile DP yako, ile DP yako umeweka nini?
Swali yangu bwana magumu. Kwa nini unauliza hivyo?
Ile DP, yani swali ile DP umeweka nini pale DP kwenye DP yako?
Sijaweka kitu.
Hujaweka kitu? Kweli?
Kwanza sipo WhatsApp. Kwa nini umeniuliza?
Dada yako jamani, leo labda kwa WhatsApp hapa. Kwani DP hapo hapo, DP kama mimi hapa DP yangu, mimi DP yangu. Mimi DP yangu nimeweka mama yangu.
Mimi sipo WhatsApp kwanza.
Haya sawa. Tunatoka, umekimbia swala la DP sasa tunatoka kingine.
Mimi na kisoswadu. Sipo WhatsApp kwanza.
Sasa hapo una kiswaswadu. Kiswaswadu ni batani hiyo.
Batani. Tumepapa.
Usijali.
Ndio.
Hii ni vipo.
Ni kama ishi tunatumia.
Lecho hicho. Basi mimi nitakupa mic hapa, mic. Utuambie neno, usisahau kusubscribe channel yetu.
Nisahau.
Na nataka nikupe mic hapa. Umwambie pale cameraman kwamba cameraman, usisahau kusubscribe channel yetu.
Nimwambieje?
Umwambie cameraman, yule cameraman unamuona yule. Umwambie kuwa asisahau kusubscribe channel yetu.
Asisahau. Hebu rudia tena.
Cameraman, usisahau kusubscribe channel yetu.
Kufanyaje?
Kusubscribe channel yetu.
Subscribe. Sababu kutamka ndo siwezi.
Hivyo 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 hivyo.
Hivyo hivyo. Mwambie cameraman kwa sababu huyu ni mbishi.
Hebu rudia kwanza sasa.
Cameraman ni mbishi huyu, hataki kusubscribe channel yetu. Sasa mimi na
Ina hapo katikati kutamka ndo siwezi. Unajua tena umri umeenda.
utaweza.
Utaweza, unajua
Unajua
Kutamka siwezi.
subscribe, yani
katika huyu bwana huyu, kwa sababu sisi mimi na huyu miaka wake ipo sawa. Kwa hiyo kunisikiza mimi hataki. Labda akikusikiza wewe dada yake atakuelewa. Atachukua simu yake ataanza kusubscribe channel yetu. Sasa mimi nataka kumwambie bwana wewe cameraman, kasubscribe channel yetu.
Anashinda hata kuelewa.
Cameraman, sikiza maneno ya dada. Sawa, na uende kuwafanyia kazi. Mwambie.
Nimwambieje?
Kamera, twende wote. Cameraman, usisahau kusubscribe channel yetu.
Cameraman, usisahau kusubscribe channel yetu.
Haya, sema mwenyewe sasa.
tisha.
Cameraman, usisahau kusubscribe kamera yetu.
Nadhani umesikia. Sawa. Akitoka hapa akafanyaje?
Akitoka hapa kaifanyia kazi.
Ukalifanyie kazi ukasubscribe pale. Sawa. Kashakuelewa. Ndivyo tu dada.
Mwingine hamna.
Wengine hamna.
Imeisha.
Labda kama kuna salamu zozote kutuma kwa ndugu jamaa marafiki.
Ngoja kwanza. Hivi ni kitu gani wewe unacho lakini yani mpenzi wako anajua unacho kumbe hauna?
Kitu gani?
Atakuwa na hela. Mpenzi wake ajue.
Lakini mpenzi wake hajui. Sasa nataka kutuambia kitu gani wewe mpenzi wako anajua kwamba mpenzi wangu hana, kumbe wewe unacho, umeficha yani.
Kwanza kwa kipindi hichi mimi naweza kuambia hata mapenzi yenyewe naona nimebwagilia mbali.
Kwa nini? Kitu muhimu.
Naona wanaume wenyewe wamekuwa sio waongo, mambo mengi mengi.
Yaani mambo mengi.
Umekuwa sio mwanaume. Mwanaume hapo sio.
Yaani wamekuwa sio. Na hasa kwa vijana hawa hawana issue hawa.
Sasa kwa nini utupende sisi vijana sisi mambo ni mengi kweli, mambo ni mengi.
Mambo mengi.
Ukipita huko mtaani Ashura, ukipita huko kule Mwajuma. Yaani sasa mambo ni mengi.
Watoto wa 2000 wanawachanganya. Watoto wa 2000.
Eti dada ni kweli?
Ndio maana yake.
Watoto 2000. Sio kweli bwana,
Kwa sasa hivi mimi natafuta pesa. Najua pesa ndio kila kitu.
lakini mnatusingizia sisi vijana.
Mapenzi kidogo naona pembeni kwa.
Mnatusingizia lakini vijana.
Sio kama nawasingizia, ni kweli. Ndio maana yake.
Hapana, mimi siafiki bwana. Mimi siafiki.
Kwa nini usiafiki?
Sikubaliani.
Kweli.
Kwamba
Sasa hii pesa ndio kila kitu. Kwa sababu unapokuwa na pesa Nitafanya kila anachojisikia. Lakini hawa wanaume hawa sasa hivi wamekuwa sio wanaume waongo waongo.
Kuja kwanza na maana hata yule yani wa kuzima akikiwaka hayupo.
Naweza kasema yupo au wapo, wako wengi.
Ah, kudadeki wako wengi. Kwa hiyo unaangalia leo azime nani?
Yaani na yeye naangalia lazima nani kwa sababu kutokana na nini? Unajua nini?
Wao wenyewe si wanaangalia. Leo Ashura, kesho
Yaani wenyewe wanaangalia ile shule kisha baka, afu ikuta mwanamume mmoja mko watu 10. Kwa hiyo na sisi wanaume mmoja mko watu 10, afu hamna anachowapa, afu na sisi wanawake unaweza kukuta mwanamke mmoja wanaume 10.
Wanaume
Kwa hiyo ngoma draw.
pesa, si unatafuta pesa. Mwanaume anatafuta nini pale?
Mimi naangalia hela. Mwanaume kwa mwanamke naangalia hela.
Hela.
Hela kwa upande wa wanaume tamaa nyingi.
Tamaa, anataka kuonja onja.
Kuonja onja kitu hicho kiboja, afu hela yenyewe unakuta mwingine
Kumbe kitu hicho kimoja.
hivi hapa nipata swali kidogo.
hana.
Ni miaka gani sahihi kwa mtoto wa kiume kuoa na mtoto wa kike kuolewa?
Miaka gani?
Miaka kuanzia mingapi ni sahihi kwamba mtoto wa kiume akioa miaka hii ni sahihi kwake na mtoto wa kike kuolewa?
Yaani mtoto wa kiume anaanza kuoa kwanza hivi. Kwa ujumla yani wote miaka, yani mwanamke unaweza ukamuoa hata kwa miaka 25. Umeona? Au mwanaume unaweza kuoa kwa miaka nini, kuanzia miaka 30, kwa sababu hapo ndio kidogo hapa akili ishakuja kuja kubwa kikubwa. Lakini kuanzia eti 14, 15 au tume 20, 23, 24, 25 kwa mwanaume uongo bado anahangaika. Kijana anahangaika hangaika bado.
Cameraman umesikia? Kuanzia miaka mingapi uende kuoa huko? 25. Sasa hivi ushapitiliza.
Kashapitiliza.
Kapitiliza huyu.
Au tukupe. Tunawalipia mali kila.
Naweza nikasema unaweza kumtafutia sehemu nyingine.
Mtaki cameraman.
Sitaki.
Au atakusumbua sana kwenye cameraman. Maana tunaona hata dada yetu Shilole naye anatemela cameraman sasa hivi wameachana.
Sitaki ni. Kwa wenzetu hao wenyewe wa huko juu hao wanaojulikana wanaoonekana. Wenzetu wale hata akitembea na mwanaume hana hela, na yeye hela anakuwa nayo. Kwa tofauti na mimi wa chini, naweza nikaenda kwa mwanaume kwa ajili ya hela, kwa ajili ya labda kitu fulani. Eti mimi simpendi tu mwanaume ovyo ovyo tu nimchukue hapa. Watu wazima. Mtu mzima anakuta anakimbilia watoto. Yaani mtoto anakuwa na kasi nyingi, anamfurahisha. Sijui umeelewa.
Okay. Kwa kikubwa kasi.
Yaani gari bovu, buzu na gari zima. Sijui umenielewa hapo?
Kwa hiyo ni ile kasi.
Yaani ile kasi ya kijana yani anakwenda mpaka anamfurahisha, anampeleka sehemu.
Ngoja kwanza. Wewe ufurahi kasi. Kasi uifurahie.
Anaweza akasema nafurahia, lakini sasa kuna muda unaweza ukasema unaachana navyo kwanza, unaangalia pesa.
Makame.
Naam.
Wewe ni kasi.
Hapana.
Vijana mna kasi.
Dadangu sasa hapa katika mtaa huu wanakufahamu kama nani? Wanakufahamu kama nani wewe?
Mimi mtaa huu. Mimi mtaa huu naweza kuambia hapa kuna mtu unamsubiri kama mpita njia.
Mpita njia. Ah, ni mama nani wewe?
Mimi naitwa Mama Yasini.
Mama Yasini. Ungekuwa na mtoto wa kike mimi ningekuwa mkwe wako.
Nilikuwa mtu wa kike.
Au hamna?
Sasa mimi naweza kasema labda tungeongea na wewe kama anaye mtoto wa kike akupe mwenzi wake, sababu mimi mtoto wa kike siwezi kupa, sababu mpaka hapa nishaangalia angalia mazingira yenyewe ndio yale tuliongea.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Utakupa mwanangu utampa shida, mwisho siku mwanangu ataanza, mnaita msemo wa kudanga, ataanza kudanga, za kutafuta wanaume wengine nje, baadaye mwanangu ataonekana kabila sio malaya, mfano kama hivyo.
Sawa. Sisi kweli vijana tuna mambo mengi. Kwa hiyo unatushauri nini sisi vijana?
Vijana wengi wanataka kulelewa sasa hivi. Eti ukijana anakutongoza afu anakwambia, bwana wewe kwa mfano unafanya kazi. Bwana usishapata kazi basi chukua hela yako tukaenjoy wewe kuweza. Yaani mimi ndio natafuta hela afu nikamuonge mtu. Wewe unaweza?
Yeye ogopi. Ogopi.
Au wengine naona aibu na wala hata na kawaida tu.
Yaani mimi ngapambane huko unakuja tu kusema
Yaani mimi nikapambana labda ndio labda kwa mwanamume mwenzio tena nikuonge wewe kuweza. Mimi siwezi biashara.
naogopi kabisa.
Vijana wa Dar es Salaam wana vitu vya kawaida, hawaogopi wala hawaoni aibu.
Naita wala chips.
Hapo hapo unaweza ukaenda tena unakuta hata gumzo zenyewe za kiume ana.
Wala chips.
Afu tena eti wewe ndo kamuonge tena hela yako, sasa wewe kuweza.
Kasi hana. Hana.
Kasiana kabisa.
Dada leo umefunguka.
Kwa nini?
Umefunguka.
Umetoa ya moyoni.
Utoa moyoni.